Watu wa Nyandarua, nyinyi ni watu wa bidii sana na mimi nawaheshimu. Nyinyi ndio mnazalisha chakula, nyinyi ndio mnalisha Nairobi, nyinyi ndio mnalisha Kenya. Na mimi nataka niwaambie serikali yenu itasimama na nyinyi kidete. Mimi niliwaahidi, niliwaambia hii gharama ya mbolea inatusumbua, imefika 7,000, tutapunguza kama serikali. Sasa mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500. Na kwa sababu tulirudisha mbolea chini, Mungu naye akatubariki akatupa. Sasa tumezalisha tosha Kenya. Mimi nataka niwahakikishie hata mpango ya mwaka huu tayari tumekamilisha. Kufikia mwisho wa mwezi huu, in the next 2 weeks, tutakuwa na mbolea magunia milioni 3 ya kwanza itakuwa Kenya. Tusaidie wakulima watuzalishie chakula, ndio tuondoe njaa na aibu yake kutoka taifa letu la Kenya. Na unajua niliwaambia njia ya kuondoa njaa Kenya ni kusaidia mkulima, ama namna gani? Kwani hii chakula unga inatoka kwa duka ama inatoka kwa shamba? Si inatoka kwa shamba? Alafu mtu mwingine kwa ukumbavu ati anavaa sufuria kwa kichwa anamanga manga kwa barabara, ati bei ya unga itashuka mtu akivaa gunia kwa barabara, ati sufuria. Sio, ni ujinga. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, si nyinyi ni wakulima? Usipoenda shambani chakula itatoka? Sasa hii watu wawache upuzi. Ama namna gani? Ati ile mtu ya kitendawili anatangatanga barabarani ameweka sufuria, anavunja viazi ya wamama, anavunja mayai ya watu, anazunguka barabarani, ati ndio bei ya unga itashuka. Itashuka namna gani? So mimi nataka niwahakikishie hivi, tutasimama na nyinyi, na ndio sababu mbali na barabara hii tunajenga, mbali na housing ile tunajenga, pia hapa Nyandarua tunajenga soko ingine mpya 5. Soko ya nyinyi wakulima. Soko 5 ya wakulima, ndio mupate mahali pazuri pa kuleta mazao yenu. Mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali tutawawekea pia vile mtaweza kufanya value addition, ndio tupeleke mambo ya Kenya mbele. Jana mimi nilikuwa hapa Laikipia, hapa Nyahururu, ambaye inagawana na nyinyi, si namna hiyo? Kwa sababu nyinyi ni wakulima wa maziwa pia. Nyinyi ni wakulima wa maziwa. Na mnajua wakati Mungu anatubarikia mvua, maziwa inakuwa nyingi, bei inaharibika. Sasa nimewaambia watu wa KCC, hakuna siku tena tutateremsha bei chini ya maziwa. Na nimekubaliana na wao, mimi nitatoa pesa ya serikali kuanzia mwezi wa 3 tunarudisha ile bei ya maziwa ambayo ilikuwa imerudi chini karibu shilingi 30, sasa tunarudisha shilingi 50 kwa kila lita. Nimesema shilingi ngapi? Nimesema shilingi ngapi? 50 kwa lita moja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tunaweka bei hiyo na KCC. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, hii pesa ya maziwa sana sana inachelewa. Unangoja miezi miwili bado haijalipwa. Si ni kweli? Sasa nimekubaliana na watu wa KCC ya kwamba maziwa ilipwe kama mshahara. Si mshahara inalipwa mwisho wa mwezi ikiisha? Kuna mtu anaambiwa ngojea? Sasa tumekubaliana mwisho wa mwezi mpaka mwezi wa 7 maziwa inalipwa mwisho wa mwezi. Hakuna mambo ya kungojea siku hiyo ingine. Na kama kwa sababu watahitaji msaada wa serikali, nitaweka pesa ya serikali kuhakikisha hiyo inafanyika. Tumekubaliana? Bado haijatosha. Nimewaambia tena mwezi wa 7, na nyewe Mshira usikie. Mshira yako wapi? Wewe. Mshira, Mama Faith ako hapa, wabunge hawa wako hapa, Wanjiku Muhia, Bwana Kiaraho, Bwana GACHAGUA, huyu mbunge wa Maragua, msikie vizuri. Na Bwana Medhu huko hapa. Sikizeni nyinyi waheshimiwa, unajua hii hawa ndio watu wametuajiri hawa. Si nyinyi ndio mmetuajiri? Sasa nikilete budget, mimi nalete budget mwezi wa 6. Na kwa hiyo budget nitaweka pesa ili hawa wakulima wa maziwa badala ya kungojea siku 30 watakuwa wanalipwa every 15 days pesa yao ya maziwa.
Kwa sababu unajua mimi ni mkulima wa maziwa pia. Kununua chakula ya maziwa ni bei ghali. Saa zingine kungojea mwezi mmoja inakuwa ngumu. Ama namna gani? Na hii wakulima wengi wanaenda wanauza maziwa kwa hawkers kwa sababu hawataki kungojea siku 30. So we need to manage the hawking challenge in Kenya by making sure that we pay farmers regularly. Nyinyi mnanielewa? Kuanzia tarehe 1 50. Si ndio? Na ilipwe kama mshahara. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 inalipwa every 15 days. Ndio hii biashara yetu ya maziwa iweze kusonga mbele. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Si namna hiyo? Tushughulike na hiyo kazi. Na tunataka kupambana tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Vile vile nikiwa hapa kwenu tumekubaliana na huyu Badilisha, huyu Kiarie, na wenu.